Watu wenye ulemavu wanakadiriwa kuwa ni asilimia 10 ya idadi ya Watanzania wote ambao wanafikia idadi ya watu milioni 65. Viziwi kama alivyo makundi mengine ya watu wenye ulemavu wanayo haki ya kushiriki kikamilifu katika shughuli mbalimbali za kijamii. Jambo hili husaidia kuonesha uwezo na mahitaji ya watu wenye ulemavu, kupunguza ubaguzi na kutengwa na kujenga jamii shirikishi. Kwa bahati mbaya, viziwi kama walivyo watu wengine wenye ulemavu wana ushiriki mdogo sana katika mipango na shughuli za maendeleo, kitu kinachosababisha kubaki nyuma. Shirika la Afya Duniani WHO linatambua umuhimu wa mawasiliano kwa watu wenye ulemavu hususan viziwi, ambapo linaweka msisitizo kwa serikali kutilia mkazo matumizi ya lugha ya alama ambayo itasaidia kundi hili la walemavu kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili. Nuru ni mama wa watoto wawili kiziwi ambaye anaelezea changamoto mbalimbali anazokutana nazo katika maisha ya kila siku. Hapa anaelezea changamoto katika kupata huduma ya afya.
Kwenye upande wa hospitali kwa kweli ni changamoto ziko nyingi sana ambazo nimekutana nazo. Vile vile kuna wakati mwingine labda sisi viziwi unapofika hospitali pale pale mapokezi unapofika unakuuliza namba namba, sasa unaanza unakwama, unakuwa hauna unashindwa kuweza kujua moja kwa moja kwamba anaongelea nini. Na wakati fulani unaweza kukuta kiziwi labda ni mjamzito. Anapofika labda ameenda kwa ajili ya huduma ya kujifungua, lakini akishafika pale anadharau, anasema he, huyu naye kiziwi ana ujauzito. Kwa hiyo ni namna fulani kama ya dharau, lakini wakati fulani hata unaenda labda kwa daktari alafu unakuta mkalimani hakuna. Kwa unakuta mpaka nianze kuandika na nini, mawasiliano yanakuwa hamna. Kwa hiyo ni changamoto nyingine ya pili. Changamoto nyingine ambayo naweza kuiongelea hapo, kwa mfano nikienda kwenye duka la dawa, unafika pale unaingia na anaanza kuuliza wewe, hebu tulia tulia kwanza nihudumie foleni, alafu baadaye wewe ndio nitakupa huduma. Sasa ukijaribu kuangalia ni namna fulani kama ya unyanyasaji ambayo tunapata sisi kama viziwi.
Serikali imekuwa na mpango mkakati kuhakikisha watu wenye ulemavu wanapata huduma za afya bure popote walipo. Vipi kuhusiana na hilo, hali ikoje?
Hapana, hapana, mimi kwa kweli sijawahi kuona kitu kama hicho. Hata kusikia tu bado. Kila ukifika pale malipo kama kawaida. Kwa mfano kwa kweli hospitali nyingi hilo halitekelezwi kabisa. Mimi natumia bima. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa na bima hakukuwa na malipo hayo mengine. Lakini kwa upande wa wengine sina uhakika sana.
Lakini je, vipi kuhusu familia? Viziwi wana hisia za mapenzi kama watu wengine. Anazungumziaje changamoto za kimahusiano?
Na wengine mtu anakuja hivyo tu, anataka aone kwamba je, hivi kweli kiziwi labda ukimtongoza ni rahisi sana kukubali au inakuwaje? Kwa hiyo wanaosikia kwa kweli wanawadharau sana viziwi. Na wakati fulani mwingine anaweza mimi siwezi kuwa na mahusiano na kiziwi bwana. Kwa hiyo inakuwa hivyo. Mwanzoni nilikuwa naendelea tu mume wangu mwanzoni alikuwa anafanya kazi kama polisi. Sasa mimi siku nyingi, mara nyingi nilikuwa napita pale ananiita, akiniita nakataa, akiniita nakataa. Sasa baadaye pia nilipokuwa naendelea kukataa kwa sababu alikuwa hana uwezo wa kutumia lugha, akaja akaniandikia message kupitia kwa rafiki yake na akaendelea kunifuatilia kwa muda mrefu sana, na mwisho basi baada ya kuwa nimegundua lengo lake na nikaona kwamba kweli yuko serious katika hilo, basi nikamkubalia na tukaanzisha mahusiano.
Daudi Makoba Gamba ni mtaalamu wa lugha ya alama kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kituo kinachohudumia wanafunzi wenye mahitaji maalum, yani CDS. Anazungumziaje lugha hii ya alama?
Lugha ya alama ni lugha kama zilivyo lugha nyingine, ina sarufi, ina sheria za hapa na pale, yani kama zilivyo lugha nyingine.
Na hata mpangilio wa maneno ina mpangilio wake ambao ni maalum. Na mtu ambaye hajui alama hizi mara nyingi atakwama kuweza kuwasiliana na viziwi, lakini pia mara nyingi kwa kutokujua kule unaweza ukajikuta wakati fulani akawa na mitazamo ambayo labda ni hasi juu ya jamii ya viziwi, lakini jamii ya viziwi ni jamii ambayo ni rafiki sana. Nadhani nyinyi wenyewe mnaweza mkawa mmeona hapa tangu mmefika hapa. Ni jamii ambayo ni rafiki sana na ni jamii ambayo inatamani sana jamii nyingine waweze kujua lugha yao. Kwa hiyo kwa mtu ambaye hajui na akawa na nia ya dhati ya kutaka kujua, viziwi wako tayari kabisa kuhakikisha kwamba anajua na anawasiliana nao. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa kila mtu ndani ya jamii yetu, kwa kuwa viziwi hawa ni ndugu zetu, ni dada zetu, ni mama zetu, ni watoto wa dada zetu, yaani ni watu ambao wako katika jamii. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa kila mmoja wetu kuweza kujifunza lugha hii na akaijua.